Mpenzi mtazamaji, karibu sana hapa tunapokuwa tunaongea mambo kadha wa kadha na mambo mbalimbali au uchambuzi mbalimbali wa mambo yanayoendelea huko duniani. Na tunakutana na watu ambao kuta kidogo akili zao sijui tutasemaje, kwa sababu hawataki kufuata ukweli au kuelewa ukweli, lakini kazi yake ni kupinga tu, lakini hao hatuwajali sana. Okay. Urusi, Vladimir Putin amewaita watu wa magharibi au watu wa Ulaya pamoja na Marekani, hawa ni wezi tena ni majambazi. Hii ni kauli ya mtata Vladimir Putin, lakini pia na viongozi hawa ambao ni viongozi wa Urusi. Amewaita hawa watu wa magharibi, yani huu umoja wa Ulaya huu, lakini umoja wa Ulaya hauko peke yao. Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Hawa ni wezi, hawa ni majambazi, hawa ni manyang'au, hawa ni majizi makubwa, kwa sababu ya kitu ambacho wamekaa kwenye bunge lao na kutunga sheria kwa ajili ya kuzuia mali za Urusi, mfano Central Bank ambayo iko pale Ubelgiji ya Urusi, kwa ajili ya kuzuia zile fedha, alafu fedha hizo ambazo wamezifrizi na kuzizuia wanataka wazichukue waende wakazitumie Ukraine. Eti wanasema wanaenda kujenga hiyo Ukraine ambayo kimsingi imeharibiwa na mharibifu aliyeharibu hiyo ni Urusi baada ya hivi vita. Kwa hiyo wamesema wanafanya hivyo. Sasa katika kitu alichokiongea Vladimir Putin, lakini pamoja na viongozi wengine pale nchini Urusi kama huyu mwanamama Maria Zakharova, wameongea, wamesema kuwa mtu unapochukua kitu ambacho sio cha kwako, huo ni ujambazi, huo ni uwizi. Lakini wao wamejitungia sheria hiyo ya kishetani kwa ajili ya kupora hiyo mali ya Urusi, alafu hii mali waichukue waipeleke nchini Ukraine, hizo fedha wapeleke nchini Ukraine ili ziende zikajenge Ukraine. Lakini kumbuka kitu kimoja kwanza, kabla sijakuambia ninachotaka kukuambia, Urusi amesema hatua atakayoichukua. Vladimir Putin pamoja na serikali ya Urusi wamesema hatua watakayoichukua baada ya unyang'au watakaofanya hawa Umoja wa Ulaya, lakini pamoja na Marekani kwa kusizi mali za Urusi kuzichukua ili waende kwa hicho wanachokisema wanaenda kujenga hiyo Ukraine. Amesema hatua watakazozichukua basi watu wajiandae kulia kilio cha mbwa koko kwa hatua Urusi atakayoichukua baada ya mali yake kuwa imechukuliwa, baada ya kusizi mali yake, alafu wanataka waende wakaitumie huko eti kujenga nini? Kujenga hiyo hicho wanachoita kujenga Ulaya, I mean kujenga hiyo Ukraine ambayo ndio hiyo Vladimir Putin alikuwa anafanya operation maalum pale. Lakini naomba tujiulize jambo moja, kwa sababu wangekuwa wanajua kuwa Ukraine itaenda kuangamia, au wangekuwa wanajua kuwa Ukraine itaenda kupigwa na itaenda kupigika, manake wasingekuwa wanafanya ujinga waliokuwa wanaufanya wa kumsapoti huyu Myahudi wa michongo ambaye ni Volodymyr Zelensky. Wangekuwa wanalijua hilo kuwa hiyo Ukraine, mtaalam Putin huwa hatanii. Na Putin juzi hapa wakati anahojiwa na yule mwandishi wa habari ambaye na yeye walimtishia watu wa Ulaya pamoja na Marekani, wakasema umeenda kumhoji Vladimir Putin na wewe utashangaa tutakachokufanyia. Lakini wakati Putin anahojiwa katika mazungumzo yake alisema hivi kuwa walikubaliana yeye na Zelensky mwanzoni pale wakati vita vimeanza, walikubaliana kuwa wamalize vita kwa sababu vile vita Wanaokufa ni raia wasiokuwa na hatia, ambacho ndicho kitu watu wa Ulaya wamekiongea kuwa pale Putin ameua raia wengi. Lakini wakakubaliana kuwa hapana, hivi vita tufanye nini? Tuongee ili kusiwe na mgogoro tena, tukubaliane hapa, na kwenye kukubaliana hivi basi tumalize vita. Lakini akatoka kipindi kile aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza anaitwa Boris Johnson, akaenda akamwambia Zelensky, usikubali mazungumzo na Vladimir Putin, moto moto, dawa ya moto ni moto, mbele mbele yao nyuma mwiko, tunaendeleza na sisi tutakusapoti mpaka tuhakikishe hiyo Urusi imeanguka. Na ni ukweli wameendelea kumsapoti, ingawa yule Bojo mwenyewe ali step down, lakini akaja mwanamama mmoja yule akaitwa sijui nani, naye akakaa madarakani siku 44 akajiuzuru, ndo akaingia huyu Muhindi sasa, huyu Rishi Sunak sijui Sunak huyu ambaye na yeye ameendelea kuisupport Ukraine, lakini mbali na Ukraine pia ameendelea kusupport mauaji ya kinyama yanayoendelea kule Gaza na huyu Muhindi huyu. Sasa swali tunalojiuliza, kama mlijua kuwa Ukraine itaenda itaangamia, kama mlijua kuwa Ukraine itaharibiwa, kwa nini mliendelea kumpa silaha huyu Myahudi wa michongo aendelee kupambana na Putin wakati mlijua kabisa hapa mnahatarisha maisha ya watu, lakini ni miundombinu pia mnaharibu? Kwa hiyo mlitegemea Vladimir Putin, huyu mtakatifu wa vita, baba paroko, mlitegemea kuwa yeye wakati mnapeleka silaha yeye akimbie, na yeye akawaonyesha akasema tutavimba na hakuna kitu chochote, ndo tutaenda sawa na hakuna kitu chochote cha kupata wasiwasi. Ndicho alichokiongea mtata Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo wamefika mahali sasa, kwa sababu wamejitahidi kuweka vikwazo, vikwazo hivyo vimewarudia wao. Wamejitahidi kila namna kufanya uhuni, kwa sababu wale ni wahuni ujue, wale ni manyang'au wale. Yani kukuwekea vikwazo ni dakika tu. Na mimi nashangaga watu sasa, hamna wewe unaongea uongo. Kwani naongea uongo? Zimbabwe si walimwekeaga vikwazo mzee wetu nani Mugabe? Mnakumbuka walimwekea vikwazo baada ya alivyoongea kuwa hawa bwana hatuwataki waondoke waende ili haya mashamba yalimwe na Wazimbabwe. Si mnakumbuka waliweka vikwazo? Aya, mnakumbuka Uganda, bunge la Uganda linatunga sheria ya kusema kuwa nchi yetu ya Uganda sisi hatutambui hizi ndoa za jinsia moja, ni sheria za Uganda. Lakini Marekani, Ulaya wanakuja wanamuwekea vikwazo Uganda, wakati ni sheria za Uganda. Bunge la Uganda halijatunga sheria za Marekani au halikutunga sheria kwa ajili ya huyu nani huyu amini au Umoja wa Ulaya au Mwingereza. Wametunga sheria ya pale kwao, lakini wanakuja wanawekewa vikwazo. Haya, mnakumbuka Cuba pia. Cuba pia vile vile wakawekewa vikwazo na nini tangia miaka hiyo ya mtaalamu Fidel Castro. Ndio maana unaona pale hakuna magari mapya kwa sababu yalikataliwa yasiyo yanaimportiwa pale nani. Okay, juzi juzi hapa Umoja wa Mataifa umekaa ukasema jamani, Cuba amekaa kwenye vikwazo muda mrefu, sasa tumuondolee vikwazo. Lakini unajua ni nani waliokataa? Waliokataa kumuondolea Cuba vikwazo, wa kwanza ni Marekani na mshirika wake ambaye ni Israeli, na Cuba bado imeendelea kuwa chini ya vikwazo. Kwa sababu ya watu fulani ambao wao wanajiamini na wanaaminika kuwa ni wataalam wa kuutawala ulimwengu. Kwa ndio sasa haya ambayo ninajaribu kukuambia hapa mpenzi mtazamaji hapa. Kwa hiyo unakumbuka sasa wamejaribu kuweka vikwazo, wamejaribu kuweka kila kitu, wamejaribu kumshambulia Putin kwa pande zote, upande wa uchumi, upande wa kivita, wamemshindwa. Leo hii wanaamua sasa eti kusizi mali. Na yeye ameongea tu, amesema fanyeni hivyo ushetani mnaotaka kuufanya. Basi sasa nyinyi mkifanya mambo ya kipepo hivyo, mimi nitawafanyia mambo ya kishetani. Na mimi nitazuia mali zote, kwa sababu wana mali na wao kule Urusi. Ukumbuke, na maeneo ambayo Urusi ana washirika wao wana mali, watasizi zote. Mnakumbuka juzi juzi, ilikuwa mwaka jana ule, ambapo Putin au serikali ya Urusi ilikuwa inawawekea vikwazo baadhi ya viongozi huko duniani, akiwemo Obama, na aliwekewa vikwazo, ikiwemo mali za Obama na zenyewe zilikamatwa au zilitaifishwa, tunaweza kusema hivi.
Sasa hawa Ulaya wameenda wamekaa kwenye bunge lao la kishetani ambalo nakumbuka pia walikaaga kwenye hilo bunge la kishetani, mimi naita walikaaga kwenye hilo bunge eti wakazuia mradi ule wa bomba la mafuta kutokea Uganda kuja Tanzania, wakituambia kuwa tunaharibu mazingira. Wajinga wakubwa hao. Ndio maana nani huyu mzee wetu huyu Museveni alikaa akasema vinakaa vibinti vidogo vidogo nge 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 nge, kwani sisi tunahusianaje na nyinyi huko? Lakini wamekaa kwenye vikao vyao na vikao vyao hivyo sasa mnaharibu mazingira tunapotaka kujitoa kwenye uchumi, yani wanataka tuendelee kuwa masikini. Ndicho hicho sasa wanachomfanyia nani? Wanachomfanyia Urusi. Wamekaa kwenye vikao vyao wanasema hizi mali za Urusi lazima zote zitachukuliwa ziende zikaijenge nini? Ziende zikaijenge Ukraine. Ni ushetani wa hali ya juu, lakini Putin amewaambia mkijidai nyinyi mashetani, mimi nitawapeleka jehanamu. Ndicho Putin alichowaambia. Amewaambia mkijidai mna ushetani, mimi nitawaingiza jehanamu. Kwa sababu shetani huko alikuandaliwa ni jehanamu. Sasa mimi nitawaandalia jehanamu. Nyinyi jidaini tu mashetani. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Asanteni sana ndugu zangu, nawashukuru.